Kichwa cha ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo kinasema, wengi tunaodhani wameanguka hawajawahi kusimama. Tuna watu wengi ambao katika maisha ya kila siku tunapowaona, tunaposikia habari za watumishi wa Mungu au watu mbalimbali, tunadhani kwamba kila mtu tunayesikia alikuwa anatumika, alikuwa mwimbaji, alikuwa mhubiri, alikuwa mtumishi katika maeneo mbalimbali, sasa anaonekana kama ametoka nje ya mstari. Wengi tumekuwa tukidhani kwamba watu hawa wameanguka, lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao hawajawahi kusimama katika maisha yao. Walikuwa wanatumika kwa namna ile, lakini kimsingi walikuwa hajafikia kusudi la Mungu katika maisha yao. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza 10:12, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Ni muhimu katika maisha yako kujiridhisha na kutambua kwamba kweli uko katika kusudi la Mungu na mjua Mungu. Kuna watu wanajijua kabisa kwamba wako kwa agenda maalum katika utumishi wao. Na watu wanapofika mahali wakamuona anafanya mambo fulani yanajulikana hadharani, hawajui kwamba hata maisha yake chumbani, maisha yake ya siri yalikuwa vile vile tu, ile alikuwa hajakamatwa, alikuwa hajafumaniwa. Tuna watu ambao dhambi zao zinajulikana pale anapofumaniwa, lakini kusema kweli walianguka siku nyingi, na katika maisha yao wengine wala hawajawahi kumjua Mungu kabisa, ili tuseme wameanguka, ila tulidhani ni watumishi wa Mungu, lakini yeye binafsi anajitambua vizuri kabisa. Kimsingi katika makanisa yetu tuna watu ambao wanaabudu pale kwa sababu mbalimbali. Ziko sababu nilizozitafakari na nikazigundua kwamba watu wanapoabudu si wote ambao wapo kwa kusudi maalum la kuonyesha kwamba wanatamani kumjua Mungu na wanatamani kwenda hatua nyingine katika maisha yao ya kiroho. Wako watu wanaoabudu kwa sababu tu wazazi wao wanaabudu mahali hapo, na hivyo wameshauriwa na wazazi wao kwamba kwa vyovyote vile familia nzima lazima wote tuabudu pale. Kwa hiyo watu wao inawezekana kabisa wakawa hata hawamjui Mungu na wala wasingesukumwa na wazazi wao, pengine wasingeabudu mahali hapo. Lakini kuna wengine wanaabudu kwa sababu mahali hapo ni karibu na nyumbani kwao. Wamewaza kibajeti zaidi kwamba kwenda mbali sana itatugharimu sana wote kwenda kuabudu mbali. Kwa hiyo wakaamua kwamba waabudu mahali fulani kwa sababu ni karibu. Na hao watu wanaweza kuwa wasikutane na Mungu katika maisha yao kwa sababu hawako hapo wakiwa na malengo yote ya kumjua Mungu, ila wanataka wawe sehemu tu ya kanisa kwa sababu mahali hapo ni karibu na nyumbani. Lakini wako ambao wako mahali hapo wakiwa na matarajio yao ya kidunia. Mwingine yuko hapo kanisani anaabudu, lakini malengo yake wala sio ya kimungu. Malengo yake hasa ni namna gani atapata pesa, atasaidika kiuchumi, peke yake ndilo lengo lake. Na pengine mwingine atapata wapi mtu wa kumuoa, atapata wapi mwenzi wa maisha, ingawaje ni jambo jema pia, lakini yeye ndilo lililomleta mahali hapo, wala sio kwamba anamtafuta Bwana katika maisha yake. Mwingine anatafuta tu kuponywa. Na watu hawa ni kwamba wanapofika mahali akapona ugonjwa wake, unamuona hana bidii yoyote katika Mungu. Mwingine asipopona ndio kabisa unafika mahali unamuona kwamba yupo tu, haonekani tena, kwa sababu kile alichokitafuta cha kimwili hajajibiwa. Hakuwa pale kwa malengo ya kiroho. Lakini wako ambao wanaabudu pia mahali pale kwa sababu ya bosi wake. Pengine ni taasisi ambayo inatakiwa watu wote waabudu pale kwa sababu wanafanya kazi katika taasisi fulani. Lakini mwingine tu kwa sababu ya kumpendeza bosi wake, basi anaona kwamba itetee ajira yake, basi bila shaka nikifanya hivi au nikiwa mazingira yale itakuwa rahisi zaidi kuendelea kuonekana na mimi niko vizuri. Lakini watu hawa ikifika mahali akawa hayupo kwenye ajira ile, utamuona kwamba haabudu tena, kwa sababu alikuwepo pale kwa malengo ya kibinadamu tu na sio ya kimungu. Lakini wapo pia walioamua kwa hiari yao kabisa kumpa Yesu maisha yao, lakini hawajafungua mioyo yao na maeneo yote ya maisha yatawaliwe na Bwana. Unajua kuna watu katika maisha wanamtambua Yesu kama Mwokozi, lakini hawajamtambua Yesu kama Bwana. Yesu ni Mwokozi, lakini ni Bwana, ni mtawala wa maisha yetu. Kwa hiyo kuna watu wameokoka kabisa, lakini kwa vile hawajampa Mungu nafasi katika maisha yao, na hata siku moja Mungu hawezi kukulazimisha. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Kwa hiyo Mungu wetu anaingia kulingana na nafasi unayomruhusu. Yuko kama shetani anayeingia kifujofujo. Mungu yeye anakutazama, Bwana anakutazama, unamruhusu atawale nini? Ndio maana tuna watu wengi ambao bado wanafanya vitu vya ajabu katika maisha yao kwa sababu hawajaruhusu kufunguliwa, hawajaruhusu kukombolewa, na hilo hawezi kulazimishwa. Kwa hiyo amempa Yesu maisha yake, ameendelea kutawaliwa na dhambi zake za zamani, dhambi zake za asili, dhambi zake zimeendelea kumtesa katika maisha yake na wala hazifanyii kazi. Kwa hiyo mtu anatumika, lakini siku ya mwisho anashangaa amekataliwa. Ndio maana Paulo akasema, na utesa na kuutumikisha mwili wangu nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Unaweza kuwa disqualified kwa sababu unaishi maisha ya kimwili, kidunia, huku ukiwa umempa Yesu maisha yako. Na napenda nikueleze habari ya kitu cha wazi ambacho pengine hujakijua kuhusu mtu mmoja anaitwa Simon. Alikuwa mchawi, akaonekana kabisa kwamba neno la Mungu limemgusa, ameamua kuokoka. Na uone kilichotokea, na utagundua tuna watu wa namna hii wengi.
Walioko pia katika makanisa yetu na katika huduma zetu ambao tunadhani tuko pamoja nao, lakini wana agenda zao nyingine kabisa. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 hadi 24 nitakupeleka hatua kwa hatua ili tujifunze kitu kuhusu huyu Simon. Tutaanza na mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Tunajifunza kitu cha kwanza hapa kwamba huyu Simoni aliamini mahubiri ya Filipo na akabatizwa. Huyu mtu pamoja na watu wengine waliohubiriwa Injili siku ile au katika maeneo yale, walifika mahali wakaona ukuu wa Mungu, wakalinganisha uchawi wao walio nao, wakaangalia matendo makuu ya Mungu, wakafika mahali wakatoa maisha yao kwa Bwana. Na yeye akiwa ni mmoja wapo, na sio tu kuamini, akafikia kukubali kabisa kubatizwa na akashikamana na Filipo, akiendelea kushangaa ishara, miujiza mikubwa inayotendeka. Kwa hiyo huyu ni mtu kabisa ameamini na amebatizwa. Lakini tukiendelea mstari wa 14 hadi 16 anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Tunaona hapa kwamba pamoja na kumpa Yesu maisha yake na kubatizwa, alimwamini Yesu, lakini alikuwa hajampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu walitumwa kwamba wale watu wameokoka, na tuna watu wengi pia ambao wakishaokoka hawachukui hatua ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kumbuka mitume walikuwa wamemwamini Yesu na ndio maana walikuwa wakitumika pamoja naye huku na kule na walitakiwa kuachiwa kazi. Lakini Yesu pamoja na kwamba wamemwamini Yesu mioyoni mwao na wanamtumikia, aliwaambia msiondoke, mbaki hapa Yerusalemu. Muombe, msubiri, mpokee ahadi kutoka kwa Baba, mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu ili muweze kuishi duniani kama mliotokea mbinguni, wenye mamlaka ya kudhibiti falme za giza ambazo hizi falme hakuna mwanadamu yote anaweza kupambana nazo. Na ndio maana Yesu amemshinda shetani kwa sababu ametoka mbinguni na mamlaka na akaja kuishi kama mwanadamu ambaye ana nguvu za kimungu ndani yake. Kwa hiyo na sisi hakutaka tuishi katika hali za kushindwa. Alijua kabisa tunahitaji tupokee Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda huyu shetani ambaye anaangusha wengi. Lakini tukiendelea sasa mstari wa 17 hadi 19, Biblia inasema ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Tunamwona huyu ndugu ambaye ameokoka, amemwamini Yesu Kristo, ameombewa na Roho Mtakatifu kabisa. Sasa tunamuona akitaka kununua upako kwa fedha ili awe maarufu. Ile roho ya umaarufu wake ambao alikuwa nayo ya kichawi, ambao alikuwa anajulikana katika eneo lile, ilikuwa bado iko ndani yake. Shina la uchungu linachipuka sasa. Inaogundulika kwamba yule mtu bado katika moyo wake ana tabia zile zile za dhambi yake ya zamani. Watu wengi sana hawaangushwi na dhambi mpya, wanaangushwa na dhambi ile ile iliyokuwa inawatawala zamani. Na ndio maana ukishampa Yesu maisha yako, unahitajika kufa katika mambo ya mwili, kumuomba Mungu akushughulikie, akuponye katika maeneo. Kama unateswa na tamaa, kama unateswa na hali fulani, usinyamaze tu kaona unatumiwa na Mungu, wakati ukiwaangalia watu unawatamani ovyo ovyo. Yuko mtumishi wa Mungu alikuwa anatumiwa na Mungu vizuri sana, lakini akafika mahali kawa anakosa amani, kwa sababu kila akiongea tu na mwanamke, hata kama amevaa nguo zake za heshima, anawakwa na tamaa. Akashirikisha watumishi wa Mungu, akawaeleza, jamani, mbona anatumika na lakini na hali kama hii inanitesa. Akaambiwa hiyo ni kawaida tu, hamna neno. Lakini akakosa amani. Aliamua afanye maombi ya siku 3, hali usiku na mchana, akimuomba Mungu na kwamba Mungu amfungue. Na siku ile alishangaa siku ya tatu kuona roho lijini fulani likiondoka katika mwili wake, katika ulimwengu wa roho, Bwana akimfungua yule ndugu. Na ndipo akagundua ndio maana alikuwa anakosa amani, kwamba mbona mimi kila nikiangalia hivi na wako watu ambao wako hivi, kila anayekutana naye anamtamani ovyo ovyo tu, anawakwa na tamaa ovyo ovyo, watu wanaimba, watu wanatumika, yanawatamani na tamaa inayokuja tu ghafla inamtesa, hata kama mtu hakuvaa nguo za aibu. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha kuhakikisha kwamba unafanyia kazi. Sasa huyu ndugu naye alikuwa anataka umaarufu, anasema da, watu naona sasa wakiwekewa mikono, anaona watu wanavyojazwa. Sio kwamba anatamani watu wafunguliwe, ila anatamani yawe na sifa kwamba na yeye akiweka mikono watu wanapokea. Na hili jambo hakuna mtu aligundua.
Kwamba huyu mtu anavyotumika naye akienda kuna kule ana mawazo ya ajabu kama haya ya kununua vipawa vya Mungu. Ndio maana leo tuna watu wako tayari kutoa kafara watu, kutoa kafara waumini wafe kila mwaka ili aongeze nguvu ya kuvuta watu. Ziko aina nyingi za mafuta ya dunia hii ambayo watu wamepewa kuzimu ili kwamba wayatumie. Yako mafuta ambayo kazi yake ni kuvuta makusanyiko, watu wajae wengi katika kanisa. Yako ambayo ni kwa mtu akimgusa tu aweze kuanguka. Ingawaje iko nguvu ya Mungu pia inaweza kuangusha watu, lakini anataka akifanya hivyo ni ile nyingine ni ya kufuatwa na watu. Anashangaa tu wanawake, wasichana wanamfuata bila kutegemewa, ili kwamba alale na watu ambao ni bikira aweze kupata nguvu zaidi. Kwa hiyo wanavutwa na yeye, iko nguvu inayovuta kwa sababu ya mafuta alionayo. Kwa hiyo ni aina mbalimbali za mafuta walizopewa. Sasa huyu naye alitaka kuwapa fedha ili apewe. Unapokuwa unataka kutumia pesa ili kupata kitu cha kimungu, inaonyesha wazi wazi kwamba wewe uko kwenye kundi la kichawi ambalo ni roho inayotenda kazi. Na hii roho tunasema kuna charismatic witchcraft katika kanisa kwa kiwango kikubwa. Kuna watu wanaishi kichawi wakiwa na uchawi, tunaweza kusema uchawi wa kilokole. Watu wanaotembea kwa kutumia nguvu za Mungu, lakini wanatumia na mistari na maandiko katika Biblia ili kufanya wahalalishe wanachokifanya kwamba kile kitu kimetokana na Mungu. Kwa hiyo watu wote wanaotaka kutumia kununua vipawa vya Mungu, kununua huduma za Mungu kwa fedha, kuuza vipawa vya Mungu, kuuza huduma za kiroho kwa fedha, watu hawa wote wanakuwa katika kundi hili ambao mitume hawajawahi kufanya huduma kama hizo hata siku moja. Mungu hata Bwana Yesu mwenyewe, kuna watu waliinuliwa wanawake wa kumsaidia waliokuwa wanamhudumia kwa mali zao, lakini hapakuwa na nafasi yoyote ya kuuza zile huduma kwamba watu walipie huduma za kiroho ambazo zimetolewa bure wala hazikugharamiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha ya kutambua kwamba mtu anaweza akawa mwimbaji, akawa mhubiri maarufu, lakini hajulikani kabisa mbele za Mungu. Unaweza ukawa maarufu katika dunia hii, ukajulikana katika dunia hii, ukawa na kipaji na huna kipawa cha Roho Mtakatifu. Vipaji ni Mungu pia anatupa, lakini ni vipaji ambavyo unaweza kuvipewa bila kumjua Mungu. Wako watu wana vipaji vya ajabu, wanagundua hata teknolojia tunayotumia leo inawezekana ni watu wanaomtukana Mungu, lakini walizaliwa na vipaji hivi. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumtukana Mungu akaweza anatumiwa kwa vipawa au karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu wanazipata waliomwamini Yesu na waliomruhusu Roho Mtakatifu aingie mioyoni mwao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hao ndio wanapewa karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutofautishe talents au vipaji na gifts of Holy Spirit au karama za Roho Mtakatifu ambazo zinaitwa pia charismata, ambazo hizi unazipokea pale unapokuwa umempa Yesu maisha yako na kuruhusu kujazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakuja na package hiyo na unatambua kipawa ulicho nacho. Na kila mtu ana kipawa angalau kimoja. Hakuna mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo akajazwa Roho Mtakatifu asiwe na kipawa chochote. Kila mtu amepewa kipawa kwa malengo ya kumtumikia Mungu. Lakini tukisoma mstari wa 20 hadi 21 sasa Biblia inasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huyu ndugu alikuwa ameokoka, ameombewa mpaka Roho Mtakatifu, anatumika pamoja na watumishi wa Mungu, akionekana kama ushuhuda, mtu aliyekuwa mchawi amemwamini Yesu, lakini hakuwa na moyo mnyofu. Tuna watu wengi ambao wana agenda za siri katika mioyo yao. Yesu siku moja alimwangalia Nathanaeli akasema, huyu ni Muisraeli kweli kweli, wala hakuna hila ndani yake. Umeishi maisha ya hila kwa muda mrefu. Huduma unazozifanya na fedha unazozipata katika huduma huzitumii katika malengo ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Unafanya kazi ya Mungu kwa hila, na Mungu anajua unachokifanya. Ungeweza ukafanya business yako nyingine tu, wala sio dhambi kufanya biashara yako fulani na kazi yako ya kuingiza kipato, lakini usitumie vipawa vya Mungu vibaya. Huyu ndugu akaambiwa huna sehemu wala huna fungu wala sehemu katika jambo hili. Mtu ambaye anatembea na mitume wenye upako, mtu ambaye anatumika nao. Tuna watu kama hao wametuzunguka wakati mwingine kwenye huduma zetu, lakini watu hao wana agenda zingine kabisa. Ni watu ambao wana mioyo ya ajabu, hawana mpango wote na kazi ya Mungu. Wanatafuta kuua huduma, wanatafuta kuangusha watu wa Mungu, wanatafuta kuharibu utumishi ambao Mungu ameuweka katika maisha ya watu. Lakini mstari wa 22 hadi 23 Biblia inasema, basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana nakuona ukatika uchungu kama nyongo, na tena ukatika kifungo cha uovu. Mtumishi wa Mungu huyu ndugu alishauriwa na watumishi wa Mungu aombe ili yamkini ikiwezekana, ili kama yamkini, ili kama ikiwezekana asamehewe, kwa sababu tabia hii ni tabia ya kumkufuru Roho wa Mungu. Mungu anatenda kazi katika Roho Mtakatifu. Wewe unataka kununua kwa kutumia fedha zako za kidunia ili kwamba uwe maarufu Ajili ya utumishi walimwambia omba, au kumwambia hata tukuombee, omba ikiwezekana, kwa sababu inaweza ishindikane, kwa sababu unachokizungumzia hapa ni kitu kinachomkwaza sana Mungu ambaye ndiye ametoa karama hizi kwa gharama kubwa. Yesu mwenyewe alipopaa ndipo akamwaga vipawa hivi. Neno la Mungu linasema na kuona, akamuona kwamba mtumishi wa Mungu huyu ambaye tunadhani amebadilika, ana shuhuda mbalimbali kwamba alikuwa na dhambi nyingi akimtumikia shetani, sasa anamtumikia Mungu. Watumishi wa Mungu alipomwangalia katika moyo wake akasema na kuona katika uchungu kama nyongo. Na wewe inawezekana huko kuna uchungu kama nyongo, unaonyesha kwa nje tu kama mtu unayecheka, unayetabasamu, lakini una maumivu makali, unajisikia vibaya unapoona Mungu anapoinua watu, Mungu anapobariki watu, unatamani waangushe, unatamani ukwamishe, unaombea watu vibaya, wala huombi watu wafanikiwe. Biblia inasema u katika uchungu kama nyongo, tena uko katika kifungo cha uovu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwa nje, lakini kumbe mtumishi wa Mungu alipomtazama kwa jicho la kiroho alimgundua ni mtu wa ajabu sana. Akamwambia omba ikiwezekana usamehewe. Fikra hii sio mpaka ufanye kitendo fulani. Fikra ulizo nazo Mungu anaziona. Una fikra za ajabu, una mawazo machafu, una mawazo mabaya. Fanyia kazi mambo haya, kwa sababu haya hutakuwa salama, na ndio yanayopelekea kuwa na ndoto mbaya. Hata ndoto zinaweza zikakupeleka motoni, kwa sababu ndoto za watu wa Mungu haziwezi kuwa ndoto za aina hiyo. Hizi zinaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye uko kwenye ufalme mwingine. Ndio maana huku unaona mara nyingi uko uchi, unakula vyakula usivyojua na vinakuletea magonjwa, ukiamka una matatizo mengi, unaota vitu ambavyo havifai hata kusimulia. Hivi hivyo tunabakwa ukiwa umelala usiku. Fanyia kazi mambo haya, usijitetee tu kwamba unatumiwa na Mungu, kwa sababu huko salama. Chochote unachoonyeshwa katika ndoto ni kitu halisi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipuuzie ukajikausha tu kwamba pengine hakuna anayejua. Hiyo inakudhihirishia wazi kwamba kuna maeneo unateswa ambayo unahitaji ufunguliwe ili uwe huru na uweze kuota vitu ambavyo vinaonyesha kwamba vina utukufu wa Mungu na vinaonyesha ni mtu unayemjua Mungu na mwenye ushindi. Na tukimalizia mstari wa 24, Biblia inasema Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Tunaona hapa huyu ndugu akihitaji kuombewa, lakini Biblia haionyeshi kwamba hawa ndugu walimuombea. Iliishia hapo, maana walishamwambia omba ikiwezekana, kwa sababu hii fikra ulio nayo haitegemei kuwa ni mtu mpaka leo tunaenda na wewe kwenye huduma, kumbe bado una mawazo ya ajabu kama haya na umeyaruhusu yameendelea kutawala maisha yako. Unataka uwe maarufu kwa kutumia pesa zako. Mungu akusaidie uweze kutambua kwamba shetani ni mjanja sana. Shetani hatumii nguvu tu, anajua pia kwamba hana nguvu za kupambana na Mungu aliye hai, lakini anachotumia ni ujanja, kucheza na fikra zako, kucheza na akili yako, kuhakikisha unafanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Ni vizuri uangalie kama una mawazo yote yanayokujia ambayo yanakukosesha amani, yafanyie kazi, kwa sababu hutakuwa salama hata kama unatumiwa kiasi gani, na unaweza ukapotea milele pamoja na kwamba unamtumikia Mungu, kwa sababu huishi maisha matakatifu. Mungu akusaidie na akupe neema ya kutambua kwamba sisi tulivyo hapa duniani tunahitajika kuwa watakatifu, kutengenezwa, kuandaliwa na Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Na kutambue kabisa kwamba pengine kuna watu wengi umewadhania kwamba wameanguka, lakini hatuna uhakika kama watu hao wamewahi kusimama. Inawezekana na watu ambao wala mbingu haiwajui wala haiwafahamu kabisa. Kuna watu wanabidiwa na makusanyiko mengi, lakini watu hao wala mbingu haina taarifa zozote, kwa sababu shetani pia anaweza kukusanya watu. Ni vitu ambavyo vinaweza vikafanywa na mafuta ya dunia hii na upako wa kishetani katika maisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao ndugu huyu ameusikia. Naomba umsaidie katika maisha yake, awe na macho ya kiroho ya kutambua watu wengi tunaodhani wameanguka dhambini, watu wengi tunaodhani wamemwacha Mungu. Watu hawa mambo hayo walikuwa wanayafanya sirini kwa muda mrefu, na mbele zako wala huwatambui kwamba ni watumishi. Wanafanya mambo mengi machafu sana wakiwa vyumbani, lakini kwa nje walikuwa hawajulikani. Na sasa wanapojulikana ndipo tunafikiri ameanguka, lakini inawezekana wala hawajawahi kusajiliwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini inawezekana kuna wengine wamechezea wokovu wao, maana hatutapona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Msaidie yote ambaye anaendelea kuchezea nafasi hii ya pekee aliyopewa na Mungu, afunguke leo, apone, aweze kuwa muwazi katika maisha yake. Kama kuna eneo lolote analoteswa, asiangalie ukubwa wa kipawa na mvuto alio nao, maana hata shetani anatoa mivuto ya aina mbalimbali kwa watu wa dunia hii. Naamini neema yako pekee itaponya watu wako wanaosikia jumbe hizi, wafunguliwe na kuwa na msaada kwa watu wengine, ili jina lako litukuzwe. Na kushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen.